Injinia lazima ashike chombo, lazima ajue kushika nati, ajue kutumia kifaa ambacho kinamsaidia kutengeneza ndege hiyo. Kwa hiyo vifaa hivi sasa vipo kuwezesha wanafunzi hawa kupata weledi na ili kuwa na hands on, wazungu wanasema hands on, kuwa na ujuzi wa namna haswa ya kufanya kazi. Injinia anayetoka hapa akienda kwenye karakana ya ndege moja kwa moja ana uwezo wa kufanya matengenezo yanayotakiwa, kwa sababu alipokuwa katika mafunzo ametumia vifaa vinavyotumika katika matengenezo hayo, na anafika kwenye kazi anaweza kafanya kazi moja kwa moja. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 Watanzania tutaenda kuwa na wataalamu wabobezi, kwa sababu chuo hiki kimewezeshwa kivifaa, lakini pia kiwalimu.
Kuna vifaa vinaitwa Virtual Maintenance Trainer. Hizi ni kompyuta za kisasa ambazo sasa hivi ndio zinatumika kufundisha wahandisi wa ndege duniani. Ukienda Boeing kule Marekani au Airbus kule Ufaransa, wale wahandisi wa ndege wanatumia vifaa vinaitwa VMT, Virtual Maintenance Trainer. Atazindua hivyo, lakini vile vile atazindua injini mbili. Hizi ndege ndogo mnazoziona wanazotumia kama Tanapa na pale uwanja wa ndege Terminal 1 au kule Arusha au Zanzibar, zile ndege ndogo zinatumia piston engine na zinatumia mafuta aina ya mafuta kama mafuta ya taa, halafu inaitwa Avigas. Lakini vile vile tuna engine nyingine ni jet engine. Hii ni engine ambayo inatumika kwenye ndege za kisasa kama zile Airbus au Dreamliner ambayo yenyewe inatumia mafuta aina ya jet fuel. Sasa vifaa hivi vitawasaidia wanafunzi watakapohitimu wawe na uwezo sasa kufanya matengenezo kwenye ndege ndogo ndogo na mpaka ndege kubwa kama Dreamliner.